Yes, bwana, nipo kwenye ardhi ya Bingwa Magari. Bwana, unavyozungumzia kanda ya kuuza magari, biashara magari imekuwa kwa ukubwa sana. Na hasa sasa hivi wauzaji magari wamejizolea umaarufu kama watu wengine ambao walikuwa wasanii, waigizaji, wafanya biashara wa magari siku hizi wamekuwa maarufu sana. Moja ya kijana ambaye msemo wake uliweza kutrendi sana na 800,000 tajiri, ameweza kuwa mtu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini story ni nyingi sana. Nikaona bora sio mbaya nifunge safari kuja kupiga naye story mfanya biashara huyu wa muuza magari haya. Lakini kingine zaidi tuweze kujifunza experience zaidi kwa sisi vijana ambao tunajitafuta zaidi, nini na nini tufanye ili kuweza kupiga step 1 2 3. Niko na Bingwa mwenyewe kabisa mkubwa. Inakuwaje kaka?
Tajiri, karibu sana.
Nashukuru sana. Hivi ni kila mtu kwako wewe ni tajiri eh?
Yeah, hata wewe mwenyewe ulivyokuja hapo ni tajiri.
Acha bwana.
Eh,
Bwana, nimefurahi sana bwana kufika katika ardhi hii ya Bingwa Magari.
karibu sana.
Bwana, kitu ambacho kimeenda viral sana, watu walifurahi kwa nacho pia ni moja ya msemo wako na 800,000 tajiri. Watu wakakupokea na vitu kama hivyo, ukazidi kuwa maarufu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kukua na kukua. Moja kitu ambacho kimekuja ku make headline kuhusiana na issue yako wewe na Ndaro bwana. Gari jipya ambalo amenunua Ndaro, mambo mengi yameongeleka na vitu kama hivyo, vithibitisho vimetoka. Lakini nikaona bora nifunge safari kuja kwako hapa. Kwanza hongera mzee wangu kwa hatua ambazo unazozipiga siku moja baada ya siku nyingine.
Shukrani sana.
Hii ilikuwa ni target yako labda kuja kupata umaarufu kama hivi, na ulikuwa unajiona labda kwa muda huu ambapo sasa hivi umekuwa maarufu?
Hapana, mimi nilikuwa tu lengo langu ni kufanya biashara, kila mmoja aweze kumiliki gari.
Ndio.
Ndilo ndo intention yangu, sina intention nyingine.
Ndio. Hii ambayo inakuja kutokea sasa, mara unaingia mzozo na mtu maarufu fulani, mara fulani imekuja na vitu kama hivyo, unaipokeaje kwako labda?
Hiyo mi naona ni changamoto ya bei ambazo nazoziposti mimi. Kwa hiyo nikiposti bei rahisi, kuna watu huwa nawastua, nawachanganya yani. Nawachanganya hata sasa hivi nikiamua kuwaleta tena taharuki, kuna gari nikiziposti watu watachanganyikiwa vile vile. Kwa hiyo tu ninachowaambia kwa sasa hivi inabidi tu wazoee yani, inabidi wazoee show zinazokuja, inabidi wazoee tu kama jinsi ilivyo, ndio ninavyouza hivyo.
Sawa. Natamani kujua labda Bingwa, biashara yako ya magari ulianza kwa muda gani mpaka sasa hivi tunakuwa tumetimiza miaka mingapi kwenye hii biashara?
Mimi mpaka sasa hivi nikihesabu ni miaka kama 11 naelekea 12.
Acha.
Mimi nimeanza biashara ya magari niko hivi, mdogo mdogo tu. Tumwa maji. Si ndio maana na kina Doto niko nao. Doto mimi sijajua naye alivyokuwa star, najua naye toka kipindi hiko ambaye anaungaunga.
Hem, tuongee kitu ambacho huenda watu hawakijui kuhusiana na Bingwa. Unajua watu wanajua na 800,000 tajiri juzi juzi kati, wanakuona tena saa hizi mambo, oh, unapishana na Ndaro, wanakuona kama ndo mtu mpya labda ufanye biashara gari umeanza juzi tu. Hem, tuongelee hii historia labda ilikuwaje?
Mimi nimekulia kwenye magari. Ni ule mtoto ambaye amekuzwa na madalali. Yaani mpaka unavyoona hapa 90%, yani tuseme kama wazee wangu hapo nimekaa nao ni madalali. Yaani mimi nimekuzwa na madalali, natumwa, nafanyaje hivi na hivi. Yaani maisha ya kidalali yote 100% nayajua. Kwa hiyo nimeanza kufanya biashara muda mrefu, lakini sikutaka maisha ya umaarufu. Kwa hiyo mimi nikawa nauza gari zangu naenda. Lakini umaarufu umekuja kutokana na bei ninazoziposti. Mimi naposti bei rahisi kwa sababu mimi nipo kwenye game kitambo. Kwa hiyo naweza nikajua hata nikipata kidogo ila maisha yanaenda, sitaki hela nyingi.
Kuna watu kama wanaumia hivi hasa madalali, nimeona meseji zao wakitumiana kwenye WhatsApp.
Sasa hao ndo walikuja. Hao sasa ndo wageni. Hao ndo wageni kwamba nashangaa inakuwaje huyu? Kwa sababu mimi hadi madalali wenzangu wananiuliza inawezekanaje unauza bei kama hiyo? Yaani yeye mwenyewe anashangaa. Sasa hao ni madalali ambao wameanza. Mimi kwenye game kitambo najua ukifanya hivi gari unaweza kuipata design hii ukafanya hivi na hivi. Kwa hiyo huwezi sasa kushindana na mimi.
Ndio. Moja clip hii ambayo Doto ameweza kusema kwamba amekusifia Bingwa ni mfanyabiashara ambaye umeanza kitambo sana kuhusiana na issue yako wewe na Ndaro. Na alichokiongea Doto kwamba kwa upande mwingine Ndaro amekubrandi, kama amekupeleka mjini hivi bila yeye mwenyewe kugundua. Kuna faida yoyote ambayo umepata kutokana na hii issue ambayo tofauti yako wewe na Ndaro?
Faida ni kubwa kwa sababu mimi kanirahisishia kwenye kitu kimoja. Watu wengi walikuwa hawajui kama kuna magari ya bei rahisi. Inawezekana hata yeye mwenyewe pia alikuwa hajui. Kwa hiyo kitendo cha kubishana na mimi kwenye bei mpaka mwisho wa siku aidha akaamini kwamba kuna bei rahisi, kafungua watu wengi.
Ndio.
Kwamba kumbe inawezekana. Inawezekana hata leo hiyo Crown mimi nimeuza ndani ya nusu saa tu. Nimeposti Crown nusu saa imeuzika. Jamaa hakuamini, ananiambia hii bei kweli ndo nauza, nikamwambia ndio yenyewe. Kachukua kaondoka. Kwa mimi kanirahisishia na nafurahi, lengo langu la Watanzania kupata magari kwa bei rahisi itakuwa limefika sasa.
Kwa namna moja Ndaro aliongea kwamba yule mtu mwenyewe anauza magari ni used.
Hem, tuongee labda magari yako ni used ndio maana bei yake inakuwa hii chini, au ikoje, labda pa utofauti ambao tunaweza tukaupata?
Subiri nikupe elimu moja ambayo inaweza ikawa naye ikamsaidia. Sisi hatuna gari mpya. Gari used ni gari ambayo imetumika. Unaelewa kwa kitu moja? Ukisema gari used hata nikuuliza swali, ni gari ambayo imetumika. Tukiagiza gari nje tunapata gari ambayo imetumika. Ila sisi kitendo cha kuagizisha gari labda ikatoka kule kusafirisha kuileta hapa, mtu anabadilisha ile process anasema gari mpya. Maana hata gari yake ina kilomita 91,000 na testing gari ikitoka kiwandani inatembea kilomita 50 tu. Sasa hiyo 91,000 hapo ilikuwa inafanyaje? Si ilikuwa inatembea tu. Kwa hiyo gari yake pia ni used. Kwa hiyo mimi mpaka nimejiita bingwa magari used, maana yake mimi nimefiti kote. Hata za kwa nje hivyo sijai kuuza gari mpya. Gari mpya ni kilomita 0. Mimi siuzi kilomita 0. Mimi nauza gari ambayo imetumika. Kwa hiyo gari ya kilomita 50,000 na kadi ya kwake mwenyewe ni used. Ndio maana mwisho wa siku nikamwambia hiyo gari ni used. Sisi mbona tuko nayo hii hapa leo na
Hii hapa ndo kama ile ya Ndaro kabisa.
kama ile ya ndani na hii ina kilomita 50,000. Sasa tuseme gari mpya au na hii imetoka nje.
Hii ina kilomita ngapi?
Hii 45,000 ya Ndaro 91,000, maana yake ya Ndaro imetembea sana.
Na hii unauza shilingi ngapi?
Hii milioni 48 na laki 8 tajiri.
Hii haina chassis number kama yeye alivyoongea.
Hii kama ya kwake ambayo haijasajiliwa.
Aha, ambapo yeye alisema kwake milioni 55.
Ambayo ni mpya. Sasa na hii sisi tuiteje sasa, mpya au used? Kwa wewe sasa nakuuliza, mpya au used?
Unanichanganya ujue. Hii hapa kwako umesema milioni 40 ngapi?
48 na laki 8.
Yeye kasema 55. Kuna madalali messages zinatembea kwamba wanaumia kwamba da nimeikosa hela Ndaro, kazulumiwa kununua gari hiyo bei.
Na mimi nimemwambia kama ana ndugu yake mwingine anaweza kununua hii milioni 55 aje, tamuuzia.
Lakini wanasema kwamba Ndaro mwenyewe ameposti kwamba baada ya kuitangaza wewe kuposti sasa hii hapa ambayo ni milioni 40 ngapi umesema?
Milioni 48 na laki 8.
Anasema kama umekubali ukweli kwamba gari inafikia.
Kweli, yani kitu ambacho nimekiongelea pale, yeye amesema gari amenunua milioni 55. Sawa? Mimi kwenye hesabu ya kawaida kama video yangu ambayo nimeongea nimesema milioni 48, namwekea mteja full tank, namfanyia service. Hiyo ni milioni 48 tena sasa kushuka. Wapi napata faida? Hakuna, manake gari inazidi kushuka bei. Yeye kanunua 55, hizo ofa sidhani kama amezipata. Kwa sasa hapo kwenye uhalisia sasa nani kapigwa au nani yuko sawa?
Sawa. Hivi ukiambiwa labda umepata nafasi ya kumshauri neno moja Ndaro sasa hivi kwa hichi ambacho kinachoendelea, unaweza kumwambia kitu gani Bingwa?
Hili game ni la kwetu. Sisi tuna mjini muda mrefu. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nina miaka 12 daladala sijui, hata kituo sijui.
Unasema?
Na miaka 12 daladala sijui. Niko na dili na magari, yani nauza magari. Yaani miaka 12 je ninauza magari na kuna gari zinakuja zinapitwa na wakati. Mimi nipo kwenye game. Sasa utaniambia nini kipya?
Kwa hiyo kwenye huu ulimwengu awaache kidogo.
Kwenye hawezi. Hawezi. Yaani hawezi kabisa. Kwa sababu anafanisha gari ambayo amenunua. Mimi anauza. Wewe anauza, unajua kuna kuuza na kutumia.
Kwani wewe,
Yeye ndio ongea na mtu anatumia. Mimi anauza. Ambao ninaweza nikasema Jumatatu natembelea lile, Jumanne hili, Jumatano hili, Alhamisi hili. Mwezi mzima nisirudie gari. Sasa huyo mtu unashindana naye kwenye nini?
lakini kuna story inasemekana kwamba yale magari hajanunua ni kama alikuwa anafanya matangazo na vitu kama
Sijui hayo. Hayo mimi sijui. Mimi tumekutana kwenye game kwamba gari anasema 55, mimi nasema hiyo haiwezekani. Na akanibishia. Aliponibishia nikamwomba msamaha. Nilipomwomba msamaha asubuhi kabisa kaniwashia tena moto. Hapo mimi nilipostuka nikaanza kumuua. Nilipomuua kwa sababu mimi na watu wengi mjini. Naona Dota amekuja Mwijaku naye kaingilia kati. Sasa nikaona hiyo haifai, mambo ya magari, gari yake aitumia kwa sababu gari yake ishasajiliwa. Ishasajiliwa sasa hivi anaweza kuuza 55 tena. Ndio tunakuja pale milioni 29 na laki 8 tajiri.
hivyo. Kweli huku bwana bora waache tu akina Ndaro.
Aache kwa sababu gari yake tena haina thamani. Tunaongea gari ishasajiliwa. Nani utamuuzia?
Hivi ni comedian gani ambaye unamkubali ana gari kali sana kwa wewe unavyoona?
Hamna comedy mwenye gari kali bwana. Wote ya kawaida tu.
Acha.
Hamna.
Yaani hata Ndaro naye hajaingia na hii Audi yake
Hajaingia. Hajaingia. Saidi ni rafiki yangu anakujaga mapigia story, lakini naye naweza nikamuua sasa gari yake hii hapa. Saidi nakuwa yuko bahati mbaya. Hii hapa milioni 16 na laki 8.
milioni 16 hii.
Hii hapa 16 na laki 8.
Ambao anatembea Saidi Saidi.
Sasa
Tuambia ile sijui milioni ngapi ile.
hamna, yule ndugu yangu bwana, nimemua kidogo lakini ndio hivyo. Hamna mwenye gari za kawaida. Tusema cha muhimu inatakiwa tu Tupeane heshima basi kama mimi nilivyomheshimu. Ila sasa mimi nadili na magari anapoona anafuata ile bidi, sisi ndo watu wa karibu ambao unaweza kumwambia hapo ndugu yangu unapigwa hapa, achana nayo. Sisi tunajua.
Bingwa, ni muda mfupi sana kwa watu ambao wamekujua kwa upande huu wa mitandao na vitu kama hivyo. Watu wanajiuliza kwamba mbona imekuwa muda mdogo sana fasta tumeona Bingwa na ofisi sasa hivi kubwa, wakati kipindi kile tunaona na posti tu magari nasema na 800,000 tajiri. Watu wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinatendeka hapa, labda kuna mtu anakusimamia nyuma yako, au kama kijana unaweza kuongea kitu gani ambapo mwingine ajifunze aweze kuzifikia hizi hatua.
Hamna. Sasa mimi muda mrefu nimepambana kwenye magari. Sema watu wengi wamenijua hivyo. Yaani mimi by the way nina changu ni dalali. Sawa. Sema sasa muda mrefu kipindi napambana pambana hivi, sikuamua kufungua ofisi, nimeamua tu baada ya kuona watu wengi wananifuatilia hivi, nikaona si vyema ama na ofisi.
Wanasema Bingwa kuna tajiri nyuma yupo ambaye ameweka mkono, ndio maana tajiri anaondoka, Bingwa anaondoka kiwepesi.
Hamna bwana, wewe si angenitangaza nani sasa? Mimi sijawahi kumlipa hata sponsor mmoja anitangaze.
Tajiri ambao hawatakai kutajwa. Acha bwana.
Nani mimi ambaye kumlipa nitangaze?
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Cha kumalizia Bingwa, kwa watazamaji pia hasa ambao wanakufuatilia sasa hivi kwenye mitandao.
Kwanza sasa hivi sasa nitaanza kupost bei halisia. Hatopigwa mtu. Bora hiyo vita iwepo tu. Mtu akiposti gari mkiona mwelewi, mkiniuliza mimi namaliza huko na ajili hiyo gari ni kiasi fulani. Hamna kitu kingine. Sasa hivi sasa tunaenda kwenye, kwa sababu watu ishaanza kuwa vita, inabidi tuende mule mule kwenye uhalisia mule. Mtu tu asilopoke akasema akatamba kitamba tu, sisi tunaua huko.
Bwana, mimi nikushukuru sana my brother kwa time yako. Mimi naitwa Twitch kutokea BBS Media, na imani utakuwa umeenjoy sana ile gari ambayo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni kwa ushindani, mambo mengi. Sasa Bingwa hii hapa nayo kwake na ni chassis number kabisa ambayo haina hata usajili, na mambo mengi yanaendelea kama hivyo bwana. Till next time, behind the camera kumwita Baba Cholo. Bye bye.